Mtazamaji wa Tyson TMI, hichi kipindi kingine, na leo tutaongelea kuhusu vitu vitano ambavyo kiongozi anaweza kufanya. Vitu vitano hivi vinagusa viongozi wote, awe wa kanisa au taasisi, serikali na taasisi yote ile ambayo inahitaji kiongozi. Ukiwa kiongozi, unatakiwa kufanya mambo matano ambayo Tyson TMI katika siku ya leo tutakufungulia. Jambo la kwanza, wapende watu wako. Kwa nini unahitaji kuwapenda watu wako? Ni kwa sababu watu hawapendi watu wasiowapenda. Nafikiri hii mifano mizuri ipo katika familia. Mwanamke anayependwa na mme wake ni rahisi huyo mwanamke kumpenda mme wake. Katika hali yoyote ile, huwezi kumpenda rafiki asiyekupenda, rafiki ambaye hawezi kufanya mazuri kwa ajili yako, rafiki ambaye hawezi kujali na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo upendo unaanzia wewe kwanza. Hao watu nao watumikia ni lazima uwapende, na ukishawapenda hii itakuwa sababu ya kufanya wewe ujitoe kwa ajili yao na vitu vingine kama hivyo, na wao watakupenda, maana wako sahihi na wanajua wewe unawapenda. Jambo la pili, watie moyo watu wako. Tunaishi kwenye dunia ambayo ina matatizo mengi sana. Tunaishi katika dunia ambayo maisha yenyewe yana alama za mapungufu. Tunaishi kwenye maisha ambayo yanahitaji nguvu kutoka sehemu fulani. Tunaishi maisha ambayo yana uhitaji kila siku, kila siku, kila siku. Na mahitaji mengine muda mwingine yanafika sehemu yanatupeleka kwenye nyakati ambazo zinakuwa ngumu kwenye maisha yetu. Na katika hali kama hizo ambazo wananchi wako au watu unaoongoza wanaweza kujikuta wakiwa nazo, nafikiri kuwatia moyo kama kiongozi, kama mtu anayekuamini, kama mtu aliyekuamini na kukupatia nafasi hiyo, kama mtu ambaye wanamheshimu katika wadhifa na nafasi ulionayo, ukiwatia moyo kwa namna tofauti tofauti ni vizuri zaidi. Tumia mitandao ya jamii kuwatia moyo, post pale Facebook, post Twitter, waonyeshe jinsi ambavyo wanahitaji kufanya kazi kwa nguvu na jinsi ambavyo wanawajali na vitu kama hivyo, na waonyeshe kwamba hawakosei wakati ambapo wanakuwa na tija ambayo ni chanya kwenye maendeleo ya sehemu unayoongoza. Kwa hiyo watie moyo. Lakini jambo la tatu, waombee watu wako. Kama wewe ni kiongozi wa dini, nafikiri it's so applicable kwamba lazima uwaombee watu ambao unaongoza. Viongozi wengi wa dini wanashindwa kuwa na mafanikio kwenye taasisi zao za dini kwa sababu hawatengi muda wa kuwaombea watu wao, lakini wao wana embrace tu zile nafasi walizopewa na wanaona kama vyeo ni dhamana, kitu ambacho sio applicable kwenye ground au kwenye uwanja wa dini. Kwa hiyo hivyo ni vitu vyetu, lakini ukiwa kiongozi wa dini lazima uombee watu ambao wanaongoza. Tuje nje kwa serikali, kwa taasisi zingine ambazo hazihusiani na dini, unawaongoza watu, unawahudumia watu. Hao watu ni lazima uombee. Tumekuwa tukipata taarifa nyingi za watu wengi ambazo zinaonyesha watu ambao walikuwa wanataka huduma sehemu fulani walivyomdhuru anayetoa huduma, kwa sababu lese walimuona kwamba sio rafiki, walimuona kama hafai, walimdharau na vitu vingine kama hivyo. Lakini ukiwaombea watu wa namna ambayo ni tofauti tofauti, wakati watakapokuja kuchukua huduma, Mungu anayejibu maombi, Mungu ambaye anasikia na kutreasure imani za watu tofauti tofauti, anaweza kukuletea watu wastaarabu tu. Kwa hiyo ukiwaombea watu unaoongoza na unaowahudumia, hii itakuwa ni chachu ya kufanya huduma yako au uongozi wako na wadhifa wako kuwa na maana katika huduma unazozitoa kwa watu hao. Ya tatu, wajali watu wako. Watu wako ndio soko lako. Watu wako ndio wapiga kura wako. Watu wako, naongelea kiongozi ambaye ana watu, maana huwezi kuwa kiongozi bila watu, uongozi wako hauna maana. Ukiwa kiongozi ni lazima uongoze watu. Sasa hawa watu unaowaongoza ni lazima uwajali. Wakati mwingine tuwape kipaumbele wao kuliko sisi. Tumeshuhudia viongozi wengi Wanapochaguliwa kufanya kazi katika majimbo au katika taasisi tofauti tofauti, uhama hata na mazingira hayo ya watu wao. Wakati mwingine mtu bunge au kiongozi wa kisiasa katika jimbo fulani, lakini ambalo liko mbali na Dar es Salaam, lakini yeye anaishi Dar es Salaam, vitu kama hivyo. Hii haina picha nzuri. Hatusemi usijenge Dar es Salaam au usifanye maendeleo sehemu nyingine, lakini kuwa karibu na watu wako na kujichanganya nao inakuwa ni alama ya kuonyesha jinsi ambavyo unawajali watu wako. Kwa hiyo ukiwajali watu wako kwa matendo, kwa maneno na vitu kama hivyo, vitaonyesha jinsi gani ambavyo wewe ni kiongozi wa maana. Katika taasisi za dini, kuwajali watu unaowaongoza ni kitu cha muhimu sana. Kuwa karibu nao, kushiriki shida zao, kushiriki matatizo yao na vitu vingine kama hivyo, kuwatembelea mlango kwa mlango kwa ajili ya kuwatia moyo na vitu kama hivyo. Hiyo ni kitu bora zaidi na kinafanya taasisi za dini zinaimarika. Lakini katika uwanja mwingine ule, kuwajali, zipo njia nyingi za kuonyesha kwamba unawajali. Hata wakati mwingine unaweza kutuma salamu hata ukiwa mbali, kuonyesha jinsi gani ambavyo umewamisi na vitu vingine kama hivyo. Zipo namna nyingi sana na inawezekana unajua vizuri hata kuliko mimi, lakini kuwajali watu unaowaongoza ni tunu kubwa kwa kiongozi. Jambo tano na la mwisho, wajenge watu wako. Kuwajenga watu wako ina maana pana sana. Wakati unafikiria, nikupatia mambo mawili matatu. Cha kwanza, waweke watu wako kwenye standard ambayo itawafanya kuwa watu au itawafanya kujisikia huru kuwa katika mazingira ambayo wapo. Hii unaweza kuifanya kwa kutengeneza, let's say kama wewe ni kiongozi wa siasa, inaweza kukusaidia. Unaweza kuanza kufanya huu mkakati kwa namna hii. Hakikisha miundombinu inakuwa kwenye sehemu unayoiongoza. Kama wewe ni kiongozi wa siasa, yapo mafungu ambayo yanatolewa na serikali, yapo mafungu yanayotolewa na bunge na vitu kama hivyo, yale ya kuendeleza ile mifuko ya kuendeleza majimbo, ya kuendeleza kata na vitu kama hivyo. Wabunge wengine ambao sio waadilifu au viongozi wengine huzitumia kwa matumizi yao binafsi. Lakini walio na akili na wanaotaka kuona maendeleo kwa wananchi wao wanatumia zile pesa kuzipeleka moja kwa moja kwenye jamii. Ukiwa kiongozi wa namna hiyo wa serikali, wa siasa ambayo umekabidhiwa watu wanaokutazama na wanaamini katika legacy yako, katika utawala wako, katika umahiri wako, ni lazima uwaonyeshe kwamba unashirikiana nao katika maendeleo, na hii itaonyesha wakati ambapo utajaribu kuwajenga. Unawajenga kifikra, lakini pia unawajenga ki matendo. Waonyeshe vitendo, watengenezee barabara, watengenezee visima, maana maji ni shida kwenye baadhi ya jamii, watengenezee zahanati, watengenezee mashule, ili uonyeshe kwamba unajali mfumo wa elimu ulio na maendeleo kwenye jamii, maana tunafahamu elimu ni kitu bora na kitu cha muhimu sana kwenye jamii. Unapowajenga wananchi wako kwa namna yoyote ile, unawaonyesha kwamba ungependa wao waendelee kwenda mbele na kusonga na kuinuka juu na sio kubaki pale pale walipo. Lakini pia katika taasisi za dini na vitu vingine kama hivyo, unawajengaje watu wako kwa kuwapatia mafundisho ambayo ni ya maana. Dini zingine zimekalia, wakati mwingine huwa ni kuomba tu sadaka, mafungu ya kutafuta sadaka. Anasoma fungu moja alafu anaomba sadaka tangia mwanzo wa hubiri mpaka mwisho. Mambo ni kutoa tu. Lakini tofauti na hapo, ungewafundisha watu wako ujasiriamali, ungewafundisha namna ya kutengeneza bustani, ungewafundisha namna ya kufuga kuku, ungewafundisha namna ya kufanya namna zote zile za kujipatia kipato. Kwa hiyo tunawajenga watu, tunawaongoza kwa namna tofauti tofauti, lakini mwisho wa siku tunawafanya waweze kuwa watu bora ambao wanaweza kuongozwa na mitazamo yetu kama viongozi, lakini pia tunajiweka kwenye level ya kuwa viongozi bora na ambao wataacha vitu ambavyo wataacha alama ambazo haziwezi kufutika kamwe katika maisha. Waswahili wanasema usiamini kitu sahihi kwa sababu zisizo sahihi.
Viongozi tunaowapatia nafasi katika kutuongoza ni watu sahihi, lakini wakati mwingine wanaweza wasiwe sahihi baada ya kuwa wameanza kutenda yale ambayo tuliyatarajia au ambayo hatukuyatarajia. Kutoka Tyson TMI, mimi naitwa Tyson, nakushukuru sana kwa muda wako mzuri. Usisahau kusubscribe, uwe na muda mwema.
Usisahau kusubscribe katika channel yetu ya YouTube. Hapo chini kuna maneno yameandika subscribe, bonyeza, alafu itatokea kengele. Hiyo kengele ibonyeze ili wakati ambapo tutaweka vitu vipya uweze kutaarifiwa na kujumuika pamoja nasi.